Nashiriki ujumbe hii na waombaji katika taifa la Kenya. Nimefunuliwa ya kwamba kuko na maroho au madhabahu ya nguvu za giza ambaye imepanga mipango ya kulawiti watoto wadogo, watoto wa vijana, watoto wa kiume, hata wa kike. But to be very specific, ni maroho imefunguliwa milango ya kusodomize watoto vijana, na nikaona hiyo kesi inainuka kwa wingi sana katika taifa la Kenya. Tuombe Mungu akalinde watoto wetu hata kwa season au msimu ambaye tuko wakiwa wamefunga shule, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na hii madhabahu, kitu ingine ambaye iko nayo, wakati wanalawiti watoto, ni njia moja ya kutoa hao watoto au damu yao kama kafara kwa madhabahu ya kishetani au ya kishirikina. Kitu ya pili ni wakati wanalawiti au wakati wanasodomize watoto, ni njia moja ya kuunganisha hawa watoto na hiyo madhabahu ya ushirikina. Na hiyo roho ikiwa kwao, utapata pia wao vivyo hivyo watakuja kufanya hivyo kwa wengine. Kwa hivyo ni njia moja ya kusambaza hiyo roho. Lakini sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mungu tunaomba ulinzi juu ya taifa la Kenya, juu ya watoto wetu wa kike na wa kiume, wa kila umri, wa kila kabila, wa kila nationality, wale wako katika taifa la Kenya, hata Tanzania, Uganda, Afrika na dunia. Bwana, tunaomba watoto wetu wakalindwe, wakahifadhiwe na damu ya mwanawe Yesu Kristo. Kila silaha ya maadui ambayo imefunguliwa kinyume na watoto wetu, tunasimama katika jina la Yesu Kristo kama taifa kuvunja, kupinga, kukataana nayo, kuibomoa, kuisambaratisha na kuiangusha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa kuwa imeandikwa, vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni vita vya rohoni juu ya majeshi na mapepo wabaya, wa Efeso 6:10. Bwana, tunaomba ulinzi kinyume na kila madhabahu inayodaiwa damu ya watoto wetu.